Kocha wa timu ya taifa la Cameroon Rigobert Song yeye anasema kwamba mlinda mlango Andre Onana ambaye ameondoshwa katika kikosi hicho aliomba kutocheza mechi yao ya pili ya kundi katika kombe la dunia, huku kukiwa na madai tofauti ambayo alikuwa akiibuka kati ya wawili hao, kwa maana ya kocha pamoja na golikipa huyo. Kipa huyo wa Inter Milan Onana alianza kuitumikia timu ya taifa la Cameroon katika mchezo wao wa kwanza wa kundi G dhidi ya Uswisi na kufungwa bao 1-0, lakini nafasi yake ikachukuliwa na Devis Epassy katika mchezo ambao wametoka sare ya bao 3-3 dhidi ya Serbia. Taarifa zinasema kwamba kulikuwa na ripoti kwamba mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 aliondolewa kwa sababu za kinidhamu, lakini hakuna maelezo yoyote ambayo imetolewa na shirikisho la soka katika taifa la Cameroon. Ni mchezaji muhimu, lakini tuko katika mashindano magumu, alisema kocha Song. Ninajua ninachopaswa kufanya na hiyo ni kuhakikisha kuwa timu inachukua nafasi ya kwanza kabla ya mtu yoyote, aliongeza Song. Alitaka kuondoka na tulikubali uamuzi huo. Katika kikosi nidhamu ni muhimu, ameongeza kocha huyo. Onana alianza katika michezo ya Cameroon mwaka huu baada ya kutumikia marufuku ya miezi 9 ya dawa za kusisimua misuli katika kipindi cha mwaka jana. Alipoulizwa na shirika la habari la AFP iwapo angeanza mechi ya mwisho ya Cameroon, Onana Devis Epassy alisema kwamba itabidi amuulize kocha na kusisitiza kuwa hakuna tatizo kambini. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea kati ya golikipa huyo ambaye amezua gumzo sana pamoja na mwalimu wake Bwana Song. Na mtazamo wote, weka komenti yako hapo chini.